Vichwa vya habari, mtazamaji, nataka tuelekee moja kwa moja hadi katikati mwa mji wa Nairobi tukiungana na mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku akituchorea taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika katikati ya jiji la Nairobi. Liz Mutuku, sijui kama unanipata, hujambo na hali iko vipi katikati mwa mji?
Namna kupata vizuri sana Ruga kutoka barabara hii ya Harambee karibu na bunge na barabara hizi za kuelekea maeneo ya bunge. Lakini kuanzia asubuhi mwendo wa saa 2 tulilokumbana nalo ni maafisa wa polisi wengi kupita kiasi katika eneo hili kuhakikisha kwamba hamna waandamanaji wote ambao watafika katika eneo hili la kuelekea katika bunge, sawa na afisi ambazo ni za serikali ambazo zipo nyuma yangu. Lakini katika shughuli ambazo tumeshuhudia ni pamoja na shughuli za bunge kuendelea kwa ukawaida pasi vurugu yoyote wala mtafaruku wote, usalama ukiwa umeimarishwa. Hii leo nimekuwa katika kamati mbili, ile ya elimu pamoja na ile ya masuala ya ardhi, na hii leo shughuli zimeendelea japo bunge lenyewe lipo katika mapumziko ya mwezi mmoja. Na la mno ambalo tumeshuhudia ni kwamba katika maeneo haya hamna Wakenya kwa wingi kama ilivyo kwa kawaida. Barabara hii ingekuwa imejazana magari, lakini ipo shwari kama ambavyo unaona, kumaanisha kwamba Wakenya hawakupata nafasi ya kuja. Lakini upande huu wa kushoto sawa na huu wa kulia, kote kuna vizuizi ambapo maafisa wa polisi ukipitia barabara hizi wanakusimamisha kukuuliza unaelekea wapi, wape vitambulisho. Endapo mpo wengi mtasimamishwa, miongoni mwa mengine. Lakini usalama ni kitu ambacho ukiingia katika barabara ya Uhuru Highway upande ule wa pili wa bunge pia kupo shwari, hamna Wakenya kwa wingi, magari tu machache na barabara zote zikiwa na vizuizi za maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa. Na zaidi ni kwamba ukifika katika barabara hii, nimesimama kule mwisho, ina maana kwamba endapo upo pale lazima utasimamishwa na maafisa wa polisi waelezeni wapi ambapo wanaelekea. Kumbuka hili linatendeka wakati ambapo pia kuna hofu kutoka kwa wabunge kuhusiana na tukio ambalo lilitokea mwezi uliopita na walivamiwa katika majengo haya ya bunge, na hivyo usalama ukiimarishwa zaidi. Nane Nane ilikuwa inakusudia zaidi maandamano ya leo ya vijana kuhakikisha kwamba wanawakumbuka wale wenzao na pia kuendeleza ghadhabu yao dhidi ya serikali. Lakini haya yote yakitendeka, mambo mbalimbali yanaendelea kuzingatiwa. Na cha mno, wakati mmoja na mwelekezi wa, sio mwelekezi mbali, mpiga picha wangu Gashanja, pia tumepiga mtaa katika jiji hili la Nairobi, na cha mno ambacho tumepatana nacho ni kwamba pia wafanya biashara hawapo katika sehemu zao za kuuzia, wale wa barabarani na pia wachuuzi wadogo wadogo na wale wengine ambao wana biashara kubwa kubwa, hamna yote ambaye amerisk kufungulia biashara zao. Na wale wachache ambao tunakutana na wao watakueleza idha nilikuwa nakwenda shughuli moja au nyingine, na mambo ndivyo yalivyo. Lakini cha msingi tunaendelea kukita kambi katika majengo haya ya bunge sawa na barabara ambazo zipo karibu na maeneo haya kuhakikisha kwamba usalama, na tunakuletea zaidi masuala jinsi ambavyo yanachipuka. Lakini kwa sasa niruhusu nikurejeshe studioni.
Naam, asante sana. Huyo ni Elizabeth Mutuku tukimpokea moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Mtazamaji, kufikia hapo naomba tunyambue nyayo hadi viwanjani.